Ya Bwana Yesu asifiwe sana. Leo nilipenda niongelee kwa habari ya Waafrika. Waafrika naomba tuamke. Waafrika naomba tuamke. Narudia tena, Waafrika naomba tuamke. Vifo vingi unavyoviona Waafrika tunakufa sio vifo ambavyo Mungu anakuwa amepanga, sio mpango wa Mungu. Vifo vingi ambavyo Waafrika tunakufa sio mpango wa Mungu, iwe ni ajali, iwe ni kuugua mpaka unakufa, iwe ni magonjwa ambayo umelazwa hospitalini mpaka unakufa. Vifo vingi sio mpango wa Mungu. Katika asilimia 100 ni asilimia 1 au 2 ambazo vifo vya wengi wa Afrika ndiyo mpango wa Mungu, lakini vifo vingi sio mpango wa Mungu, ni mipango ya wanadamu. Narudia tena, narudia tena ili unielewe. Vifo vingi unavyoviona wanakufa wa Afrika ni mipango ya wanadamu, na inaniuma sana, inaniuma sana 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 kuona Waafrika unakuta mtu alikuwa mwema, alikuwa na nguvu, vijana wengi wanakufa, wanaharakati wanaopambana, wanaopigania haki. Unakuta watu wengi ambao wana utu na ubinadamu ndani yao wanaondoka mapema kabisa, na tulidanganywa kabisa kwamba Mungu watu wanaowapenda ndio wanaoondoka mapema, kumbe ni uongo. Yaani hiyo ni kauli ambayo naomba mwanadamu, naomba ndugu yangu, naomba mtu wa Mungu uifute katika akili yako, uifute katika mawazo yako kwamba watu wazuri ndio ambao Mungu huwa anawachukua wanaondoka mapema. Hapana, soma katika Biblia, watu ambao Mungu aliwapenda ni watu ambao walikufa wakiwa wazee, walikufa wakiwa na umri mkubwa. Soma, soma, kamsome Danieli kama wewe unasoma Biblia. Danieli alipita katika falme nne. Alianzia kwa Nebukadreza, akaja kwa kina nani Dario, kwa kina Belshaza, akaja kwa nani huyu wa nne, wafalme wa nne. Danieli aliishi miaka yote hiyo, na Biblia inasema kwamba malaika alivyokuwa akimtokea alikuwa anasema kwamba e Danieli upendwaye na Mungu. Kwa hiyo acha fikra potofu, acha imani potofu, acha kauli na maneno ya kishetani hayo ambayo yana lengo la kutaka kukupumbaza akili yako ili usije ukajua na kuelewa umuhimu wako, umuhimu wa Mwafrika, umuhimu wa mtu mwingine kuishi duniani. Watu tunaoishi nao wenye roho mbaya, wenye roho za kishetani, wenye wivu juu ya utu na ubinadamu, wenye maslahi fulani walionayo maovu, maslahi ya kiuovu, kwa wanaamua, wanapanga mkakati, wanapanga mbinu za kutaka kumuangamiza, za kutaka kumuondoa mtu yule ambaye anazuia mipango yao miovu. Yaani ni watu wanakaa kabisa, wala sio nini, wanakaa wanapanga, tutumie njia gani? Je, tusababishe ugonjwa fulani, ugonjwa huo ambao hata kipelekwa hospitalini ndo tuende tukammalizie kule, au je tusababishe ajali fulani? Ajali zote hizi unazoziona kwa asilimia kubwa, ajali za Kiafrika zinasababishwa na watu, zinasababishwa na watu, na hata kama zikiwa zinasababishwa na uzembe fulani, huo uzembe umesababishwa na watu, huo uzembe umesababishwa na watu. Yaani watu ndio waliosababisha mpaka uzembe fulani ukatokea. Mimi narudia tena kusema kwamba vifo vingi vya Kiafrika vinasababishwa na watu. Inaniuma sana, unakuta tunapoteza nguvu kazi, unakuta wanaondoka watu waliokuwa na makusudi mema juu ya taifa, waliokuwa na makusudi mema juu ya utu na ubinadamu, waliokuwa na makusudi mema juu ya watu. Tunaanza kusema kwamba Mungu amempenda zaidi. Hiyo fikra na imani potofu iondolewe kabisa. Sio kwamba Mungu amempenda zaidi, ni waovu fulani tu waliona kwamba huyo mtu anawazuia katika upigaji fulani, anawazuia katika maslahi fulani walionayo ya kiovu. Kwao akimwona huyo mtu ambaye anazuia ulaji fulani wa kiuovu, ulaji ambao wanakula pasipo jasho kwa ajili ya kudhulumu haki za watu, kwa anaona huyu mtu asije akawa anatuzuia huu ulaji wa kiuovu, Ngoja tumuondoe mapema, afu si tunaanza kusema kwamba nani Mungu amempenda zaidi. Hamna cha Mungu amempenda zaidi, hamna cha Mungu amempenda zaidi. Ni sisi wanadamu, uzembe wetu, uzembe wetu, tunafanya uzembe. Mi inaniuma sana, hata kifo cha Magufuli, kifo cha Rais Magufuli mi imeniuma, imeniuma sana. Anakuja anaongea, nimemsikiliza Mabeyo anavyoongea, yaani na maana hata mke wake hakupewa nafasi ya kuenda kule mme wake anakouguzwa, hakupewa nafasi. Yuko Ikulu jirani na hospitali pale, lakini hawakumpa nafasi. Kulikuwa kuna nini kinachoendelea? Nini kilichokuwa kinaendelea? Kwani wasingempeleka? Yule ndo mtu wa karibu, ndo mwili mmoja, kwani walikuwa wanamkatalia na kumzuia? Afu amekufa, mnaanza kupanga kusema kwamba sijui tutamwambieje mke wake. Yaani mi inaniuma sana, inaniuma sana. Narudia tena, vifo vingi sana vya Waafrika vinasababishwa na watu wenye roho mbaya, wenye makusudi mabaya. Wana uwezo wa kutengeneza ajali, wana uwezo wa kutumia hospitali hizo hizo wakamuua mtu. Wana huo uwezo, huenda wanajivunia hela walizonazo au system, mfumo walionao wa kishetani, huo mfumo wa watu waovu wabaya uliojisuka kwa wanajivunia kwamba hata nikifanya hivi hakuna atakaye kuja kutetea hivi. Watu wema tuamke, wacha Mungu tuamke, watu wema tuamke. Tusipoamka tukiwa tunakaa tu eti kuomba, tunaomba labda kukemea roho ya mauti. Mi inanishangaza sana, inanishangaza sana utaila walionao wanaojiita walokole na wacha Mungu. Yaani wenyewe kazi yao ni kuitwa, labda imetokea ajali katika barabara fulani, wenyewe kazi yao ni kuitwa kwenda kuombea ajali, kwenda kuombea ajali labda ambapo inatokea mara kwa mara kwenye barabara fulani. Yaani ni utaila wa hali ya juu sana. We unaenda kuombea wakati watu unawajua kabisa, watu wanajulikana wanaosababisha hayo, wanaosababisha hayo wanajulikana. We unaenda kuombea, unaombea nini? Nini unachoombea? Huo ni ushetani. Tuamke, haya mambo hayatatuliki kwa maombi, hayatatuliki kwa maombi. Watu wenye makusudi mabaya, watu ambao ni mashetani, wanafanya uovu sio kwa kuomba, wanafanya uovu manual. Eti si wacha Mungu tunakaa tunaomba tukemee roho ya mauti. Roho ya mauti hauwezi ukakemea. Soma hata katika Biblia, katika maandiko, baba zetu wa imani hawakukemea uovu, hawakuombea uovu fulani unapotokea. Waliwaendea waovu na kuambia kwamba huo uovu na ubaya unaoutenda uache. Nenda ukamsome Eliya. Eliya baada ya Ahabu kumuua Nabosi na kulitamalaki shamba, Eliya hakuingia ndani kuomba kusema ngoja nimuombe Mungu aende akampige Ahabu, akampige mfalme Ahabu kwa sababu amemdhulumu Nabosi shamba lake. Hakuomba, hakukaa ndani kujifungia kuomba. Eliya alimuendea mfalme Ahabu akamwambia umeua ili utamalaki. Hiyo ndiyo njia ya kutatua tatizo. Njia ya kutatua tatizo sio kujifungia ndani kuomba, ni kumwendea yule anayesababisha tatizo na kumwambia macho makavu. Asipoelewa unawatangazia na watu wengine uovu wake. Hiyo ndiyo njia ya kuzuia maovu, lakini kusema eti unaenda kuombea, eti unakaa ndani unajifungia unaombea, watu wanaumizwa, watu wanaumia. Kuna kikundi fulani cha waovu kinawatesa watu wema. We unakaa ndani unaanza kuomba, baadaye kutoka nje kuambia wale waovu kwamba mnachokifanya sio. Hiyo ndiyo njia sahihi ambayo baba zetu kwenye Biblia walipita na ndio walioitumia kutatua matatizo, kuzuia dhuluma, kupinga dhuluma, na hiyo njia ilifanikiwa. Lakini njia ya maombi hiyo, mtu anatenda uovu na muogopa eti kwa sababu anatisha, unakaa ndani kwa uoga wako unaanza eti kuomba Mungu afanye. Mungu aweze kafanya huo upumbavu, aweze kafanya huo upumbavu, anaweza kakuadhibu wewe mwenyewe kwa sababu hauna maarifa. Njia kabisa kabisa ni kumwendea mtu mbaya, kumwendea mtu mbaya na kumwambia unachokifanya sio sawa. Mwambie mtu mbaya. Ndio maana Biblia inasema mbaya mpumbavu mkemee mbele ya wote, ili na wengine waogope. Unavyomkemea mbele ya wote, wale wengine wanaogopa, hata yeye mwenyewe aweze karudia. Tayari anakuwa amegundua kwamba kumbe mpango wangu wa kiubaya umeshajulikana, aweze karudia tena, tayari unakuwa umeshamwekea alama. Kwa hiyo mtu wa Mungu, mimi nikwambie hiyo njia ya kukaa kujifungia kusema eti mimi naombea ili Mungu aweze kufanya, mimi nataka nikwambie Haiwezi kafanikiwa. Na ndiyo maana kizazi cha sasa hivi kinachojiita ni kizazi cha wacha Mungu hakina ile picha waliokuwa nayo baba zetu kwenye Biblia. Nini? Kwa sababu ya uoga na namna wanaoishi ni ya kishetani. We mtu anapatwa na tatizo, eti unaenda kuomba, kujifungia ndani kuombea, badala ya kumwendea yule aliyesababisha tatizo, we unaenda kuomba ndani, unaomba ili iweje? Mbona waovu wenyewe mwenzao akipatwa na tatizo hawakai kuomba, wanaenda wanashirikiana kwenda kulitatua hilo tatizo. Ina maana watu waovu wanatuzidi maarifa wacha Mungu. Mtu wa Mungu, mimi nimeona nikuambie na nikueleze, nikufungue masikio na ufahamu uweze kujua kwamba njia ya kutatua tatizo sio ya kujifungia ndani kuomba. Sikatai maombi, sikatai maombi, lakini hiyo njia manake unaomba ili iweje? Maombi kazi yake ni kukupa maarifa ya ukafanyeje na kukupa uwezesho na kukupa neema ya kuenda kuliwasilisha au kulikabili jambo kwa neema ya ajabu. Hiyo ndo kazi ya maombi, sio uombe afu ukae kimya useme kwamba Mungu atafanya, amesikia. Huo ni ushetani, huo ni ushetani. Na ndio maana Waafrika, vifo vingi vya Afrika vinatokea, sio mpango wa Mungu. Mimi nakataa, ni watu wanapanga. Kwa inatakiwa na sisi wacha Mungu tuanze kupanga kukabiliana na hao watu waovu, kuwaambia manywale, kuwaambia macho makavu kwamba mpango wenu umeshajulikana, tunaujua, acheni mara moja, mnachokifanya sio sawa, au waovu wataogopa. Lakini kusema ujifungie ndani eti uombe ukemee roho ya mauti, haiji kutokea kamwe, haiji kutokea, lazima ujitokeze. Ndio maana Biblia inasema piga kelele usiache, waambie watu wangu uovu, waambie, sio ukajifungie ndani uombe, sio ukajifungie ndani uombe, my dear. Biblia inasema kwamba piga kelele, waambie watu wangu uovu wao na nyumba ya Yakobo dhambi yao, uambie waovu waache huo uovu. Hiyo ndio njia ya kuondoa na kutatua uovu. Lakini nje na hapo, mtu wa Mungu, tunajidanganya sana na hatuji kuwa na sura na picha waliokuwa nao baba zetu kwenye Biblia. Hatuji kuwa wazito kama baba zetu kwenye Biblia walivyokuwaga wazito kwa njia tunayoitumia. Hiyo ni njia ya kishetani, na ndio maana kuna klipu moja nilisema kwamba moja ya watu wenye roho mbaya na makatili duniani ni walokole wa Kiafrika. Walokole wa Kiafrika mwenzao wanapopatwa na tatizo wanajifungia ndani kuomba badala ya kwenda kulikabili lile tatizo. Huo ni ukatili na ushetani wa hali ya juu. Kwa mtu wa Mungu, mimi niishie hapo, lakini nikwambie kwamba vifo vingi vya Kiafrika sio mpango wa Mungu. Vifo vingi vya Kiafrika vinatengenezwa na watu tulionao, tunaoishi nao, wanapanga kwa muue nani, wasababishe ajali wapi, waende wakaue watu wangapi hospitalini waliowakusudia. Ni watu wanapanga, sio mashetani.